Bana, kumbe posti zote ambazo amekuwa akizitupia Zari siku za hivi karibuni kupitia Instagram page yake zikiambatana na ujumbe mbalimbali ambazo ni kama design fulani hivi anawahasa wadada ama anaongea na wanawake, huku tukijua ni motivation speaker nowadays, anakuwa na washauri watu kadha wa kadha na ishu nyingine kama hizo. Kumbe bana ni vijembe ama vidongo kwenda kwa binti Francia. Ninapomzungumzia Francia ni yule binti ambaye amezua taharuki ama amepata umaarufu mkubwa tangu siku ile ambayo Diamond Platnumz amemuishi birthday yake kupitia Insta story. Haikuishia hapo, binti huyo Francia siku za hivi karibuni ameposti picha akiwa kwenye gari kali kweli kweli, then akaandika kwamba thank you Simba. Watu wakasema ina maana Diamond Platnumz amemnunulia gari huyu binti ama ni vipi? Lakini haikuishia hapo, tukamwona hata kwenye birthday party ama kwa siku ya birthday ya Diamond Platnumz, mrembo Francia aliweka ujumbe mzito sana kupitia Instagram page yake, ujumbe uliobeba maneno mengi sana ya upendo. Watu wakasema ehe, haya sasa. Lakini cha kushangaza huyu binti amekuwa akimuita Diamond Platnumz daddy. Mpaka siku moja mimi nikasema hivi huyu ni mtoto wake ama daddy inakujaje? Sasa kumbe ukaribu ama hivi namna ambavyo ana react huyu Francia kwa Diamond Platnumz ni jambo ambalo linamkera sana Zari. Zari tunajua kabisa ni mtu ambaye hata umwambie nini kwa Diamond Platnumz bado yupo tu. No matter ni mako parents, lakini ni mtu ambaye kama anamlinda bado, kama bado yuko naye hivi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo vitu vingi sana vinavyotokea unamuona kabisa mtu yote anayejisogeza kwa Diamond Platnumz, Zari anakuwa na yeye yuko nyuma yake katika kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye anamsogelea Diamond Platnumz. Na ndivyo ilivyo hata kwa mrembo huyu Francia. Kumbe vyote ambavyo anaviposti Zari na mashabiki wengi sana kujibu kwamba oh, na wengine mpaka juzi kati, I mean, na mpaka wengine wanasema huu ujumbe ni wa Tanasha, huu ujumbe ni wa Hamisa. Wengine kwenye comment wanasema da, umetugusa ama unafundisha vizuri Zari, unaandika vizuri, ujumbe umenigusa. Kumbe bana unakuwa ni maalum kwa ajili ya mtu fulani ambaye ni Francia pamoja na mama yake anaenda kwa jina hili hapa la Lovely Janet ama Lovely Janet of course ni mama wa huyu binti. Kwa hiyo katika hiyo timu yuko mama wa huyu Francia pamoja na huyu hapa Zari. Naelekea kuna vita kubwa sana iliyopo kati ya Zari pamoja na huyu binti. Lakini binti pamoja na mama yake tuseme ni kama wamenia mamoja kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba Zarina Hassan aendelei tena kuzungumza ama haendelei na haya yote ambayo anayafanya. Sasa sijajua kwa madhumuni gani mpaka wanafanya hivyo, sielewi. Na huenda kuna kitu kikubwa sana ambacho kimejificha kati ya Francia pamoja na Diamond Platnumz. Na wao pia kuna siku walisema hivyo hivyo. Kuna siku ile ambayo alimuishi Diamond Platnumz huyu Francia ujumbe mrefu kweli kweli, watu wakaanza kucomment pale na Francia amekuwa akiwajibu pia. Kwa unaona kabisa ni kwa namna moja ama nyingine Francia alishakubali kuyavaa mashambulizi yote kutoka kwa wabongo. Wengine walikuwa wakimuasa kwamba wewe hivi unajua kama unaenda kuwa mama wa kambo kwa watoto wanne. Francia akawa anajibu anasema watoto wanne, mimi nilijua 400. Unaona, kwa alikuwa anajibu kwa jeuri kana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Na hata kupitia Insta story yake alisema kwamba hivi tuwaambie ama tuwaache waendelee kuhangaika. Kwa wao walikuwa wanaenjoy kabisa haya mashambulizi kutoka kwa wabongo kwenda kwao, lakini sasa hivi Zari ameingilia kati. Unafahamu nimekuwa nikikujuza mara kwa mara kuhusiana na issue ambazo zinaendelea kwenye Instagram page ya Zari. Kuna siku aliposti, sis, that post is not going to get his attention. Go write your business plan. Unaona, hii ni post ya siku mbili zilizopita, lakini kabla ya hapo kuna siku aliiposti hii hapa, hii siku 7 zilizopita. Aliandika he is just a broken, I think I can fix him. Yani alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anazungumzia kwa habari ya kwamba yani huyu alikuwa anamzungumzia Diamond Platnumz labda kwa sababu ujumbe wake haukumlenga mtu, ila kwa namna ambavyo alivyokuwa ameandika ni kama watu wanasema hapa anamsema nani? Diamond Platnumz, kwamba ni mtu ambaye amevunjika. Usijifikirie wewe mwanamke kwamba unaweza ukaenda pale ukambadilisha ukajifanya fundi mjenzi, kwamba unaweza ukaenda pale na material kila aina katika kumbadilisha, wakati ni mtu ambaye harekebishiki wala nini. Kwa hiyo ni kama aliwaonya wanawake, kumbe alikuwa anamlenga mtu Moja tu kwa kumwambia kwamba kuna wenzako kama 8 hivi ambao mpo kwenye listi moja ambao mna try ama mnajitahidi sana kwenda mkidhani kwamba mnaweza kumtengeneza ama kumrekebisha, na akamwambia kabisa hebu usiwe pati ama usiwe sehemu ya hao mafundi ujenzi, kwa sababu yani some situation don't require faith, yani kuna hali nyingine huwa yani hata hazitegemei nini, hata yani hazitegemei matumaini wala nini, yani wala uvumilivu, yani mambo mengine huwa yanahitaji tu akili, just a common thing, I mean just a common sense. Alikuwa anamaanisha hivyo kwa maana kwamba mambo mengine yani ama vitu vingine yani huwa havihitaji amani, matumaini wala uvumilivu, ila vinahitaji tu akili. Unaona, kwa huo ujumbe watu walijua kwamba wanasemwa wale ambao wanaenda kwa Diamond Platnumz, huku wakijua kabisa kwamba kuna wengi sana ambao wamepita pale, alafu na wewe eti na wewe unaenda pale ukiwa na lengo kwamba unaweza ukamrekebisha akakuelewa wewe akakuoa wewe ama akafanyia, wakati ni mtu ambaye wala haina haja ya kwenda pale kumrekebisha, wala usiwe list ya sehemu ama usiwe sehemu ya hao mafundi ujenzi. Kumbe huu ujumbe bana ulikuwa kwa yule binti kwamba he's got 80 other women trying to fix him, kwamba wako wanawake wengine 8 ambao wanajitahidi sana kwenda kumrekebisha. Kwa na wewe usijaribu kabisa kuwa sehemu ya hao watu na mambo mengine kama hayo. Watu tulikuwa hatujui bana, kumbe alikuwa anamfresh yule binti. Sasa mama wa yule binti kupitia Insta story yake amekuwa akiandika vitu mambo mengi mengi. Kuna hii hapa post ambayo aliandika kupitia Insta story yake siku weekend iliyopita. Aliandika, "You hate me for no reason. I thank God because that will not infect my bank account or food or my oh, food on my table. Keep hating sisa." Unaona, hapa alimaanisha kwamba unanichukia yani kwa bila sababu yoyote ya msingi, na anamshukuru Mungu kwa sababu hayo hayawezi hata yaka affect ama yakaathiri benki akaunti yake na mambo mengine kama hayo. Amekuwa akiandika hivi, lakini nyingine akaandika, "I was there before, you don't know me, that's all." Yani akamaanisha kwamba mimi nilikuwa hapo hata kabla. Sasa alikuwa anamzungumzia nani? Kwa maana ya kwamba alikuwa anamzungumzia Zari, kwa maana ya kwamba wewe humjui vizuri Diamond wala haunifahamu mimi, kwa sababu mimi nilikuwa hapo hata kabla yako. Kwa huenda huyu mama pamoja na mtoto wake wanamfahamu Diamond tangu kipindi cha nyuma sana, hata kabla ya Zari na wanawake wote ambao wamekuja baada ya Zari. Ndio maana hapa kaandika "I was there before." Na kuna ujumbe mwingine huo aliweka mrefu kabisa, ujumbe mrefu kweli kweli ndo aliuandika. Sasa ni kama vijembe fulani hivi wanarushiana, kwa sababu kuna hii dot hapa ambayo ukiunganisha unaweza kuona kabisa ni watu ambao wanarushiana vijembe. Zari amekuwa akiandika posti nyingi sana nowadays, alafu akiunganisha na lile neno sis ama sister. Na hata huyu huku pia huyu mama wa huyu binti naye pia amekuwa akiliweka hilo neno sister, kwa maana ya kwamba hata kwenye hii post alivyoandika, "You hate me for no reason, thank God because that will not affect my bank account or food on my table, keep hating sis." Na Zari pia hata huku kwenye posti zake nyingine amekuwa akitumia hiyo hiyo sister. Kuna hii hapa aliandika, "Sis, that post is not going to get his attention. Go write your business plan. Have a blessed week." Kwa hiyo hapa ni kama alimpa jibu pia, kwa maana kwamba hizo posti wala hazitobadili attention yake, kwamba akupende ama afanye nini. Embu nenda andika business plan. Yani kwa maana kwamba aliashiria kwamba ni mtu ambaye ana uhitaji sana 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 sana. Kwa hiyo apart from kufanya hivyo vyote, hebu andika business plan yako, mpelekee pale, labda atakusaidia. Ndo hapo sasa huyu binti ama huyu mama wa huyu mtoto akaenda akaweka jibu lake refu kweli kweli, akaenda akaliandika hapo kwamba at least you make my bank account happy without me asking. Anyway, I am poor but I have enough since the day one. Ameandika ujumbe mrefu, lakini alikuwa anamaanisha kwamba walau unaifanya akaunti yangu iwe na furaha bila mimi kuuliza. Sawa, mimi maskini, lakini ninacho tangu siku ya kwanza, nawalisha watu wengi kuliko wewe. Bana, unachokifanya. Kwa maana ya kwamba unafahamu hata huyu mwanadada pia, hata ukienda kwenye Instagram page yake kuna hiyo anayoita Lovely Janet Foundation, naye pia anadili na wale watu wasiojiweza, anafanya charity, anawalea, ana foundation yake ambayo inadili na watoto wa aina hiyo. Na hata Zari pia umemwona ni mtu ambaye anafanya hivyo vitu. Na hata posti yake ya mwisho Zari ameweka ile posti ambayo mara ya mwisho kabisa kuja huku Bongo, nafahamu walitembelea pale Muhimbili kwenda kwenye ile wodi ya watoto wenye vichwa vikubwa, akaiweka pale ile posti. Sijajua na nahisi ile nalo lilikuwa ni dongo, unaona, kwa sababu huyu naye hapa aliandika kwamba anawalisha watu wengi zaidi kuliko yeye anachokifanya ama kuliko wewe unachokifanya. Usinipanikishe, kuwa huru na maisha yako, kuwa salama kwa faida yako wewe mwenyewe. Kwa faida yako mwenyewe, sio sisi. Tunashukuru kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tunaishi vizuri. Kwa hiyo ndio ujumbe ambao ameuweka hapo, kwa maana kwamba yeye ni maskini sawa, lakini yeye ni maskini sawa, lakini ndio hivyo anawalisha watu lakini yani tuseme anacho cha kutosha tangu siku ya kwanza, na anawalisha watu wengi hata zaidi yake yeye. Kwa Zari ni kama alikuwa anamtapia kuhusiana na utajiri wake kwamba usiposti vitu kuhusiana na mambo hayo ambayo unayajua kwamba ukidhani kwamba uta take attention yake, badala yake hebu weka tu business plan aende akakusaidie, kwa sababu huenda labda unahitaji pesa, ni maskini na mambo mengine kama hayo. Lakini huyu amemwambia okay, sawa, mimi ni maskini tangu mwanzo, it's okay, lakini fahamu kwamba nawalisha watu hata zaidi yako, sababu naye pia ana mafoundation. Kwa hiyo ni watu ambao wanajibizana sana, na ukitaka kujua ni wanajibizana, basi jaribu kufuatilia hizi posti zao. Kwenye posti ya huyu lazima aandike sis ama sister, na hata kwa huyu Lovely Janet lazima aandike sister. Hizi jumbe ama Zari anamlenga huyu binti ambaye ni Francia, lakini mama wa huyu binti ameamua kuuvaa ugomvi. Francia akae kimya kabisa, kwa sababu hawezi, labda ni mtoto mdogo anamwonea huruma. Kwa mashambulizi hapo kwa mama wa huyo binti pamoja na Zarina Hassan. Sasa unafikiri ni kwa nini Zarina Hassan ameingia kwenye hii vita kubwa, na ni kwa nini Francia pamoja na huyo mama yake sijui wanakuwa ni watu ambao wana tuseme wana uhakika sana wa kitu ambacho wanakifanya, ama wanajiamini sana katika vitu vyote ambavyo wanavifanya, huku Zari